Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu aliye hai. Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Leo niko mbele yako, nataka kusema na wewe vitu vichache, tukumbushane vitu vichache kwa habari ya kufikia malengo na mipango tuliyojiwekea ambayo tunatamani kuifikia kwenye maisha yetu tunapokuwa tunaishi hapa duniani. Nikuja na wazo kuu ambalo nataka tukumbushane kupitia hilo ambalo linasema usikubali kuondolewa kwenye njia ya kuelekea Kanaani yako. Usikubali kuondolewa kwenye njia ya kuelekea Kanaani yako. Tunapozungumza Kanaani, unaweza ukajiuliza kwa nini nisikubali kuondolewa kwenye njia ya kuelekea Kanaani yangu? Na Kanaani yangu ni ipi? Na huko Kanaani ni wapi? Ukisoma kitabu cha Mwanzo ile sura ya 12, unaona kuanzia mstari ule wa kwanza na kuendelea, unaona Mungu anazungumza na Abraham, anamwambia Abraham, toka wewe katika nchi ya jamaa yako, nchi ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayo kuonyesha mimi, uende mpaka mahali nitakapokuonyesha mimi, kwamba huko unakokwenda ndiko nitakakokubarikia, ndiko nitakako kuongeza, ndiko nitakakokuzidisha. Anamwambia utakapoenda huko ninakokuelekeza, yule atakaye kulaani nitamlaani, na yule atakaye kubariki nitambariki. Biblia inasema Abrahamu akatoka akaenda, akaondoka kama Bwana alivyomwambia, akaenda akafika mpaka nchi ya Kanaani. Akafika mpaka nchi ya Kanaani. Alipofika katika nchi ya Kanaani, Ibrahimu akakaa hapo. Na hapo ndipo akaanza kuziona zile ahadi ambazo Mungu alimwahidia. Akaanza kuziona zile baraka ambazo Mungu alimwahidia Ibrahimu. Sasa nataka kusema nini ninaposema kwamba usikubali kuondolewa kwenye njia ya kuelekea Kanaani yako? Maana yake hapa ni kwamba Kanaani yako ninayoisema ni mahali ambapo wewe unatamani kufika, ambapo unaona kwamba nikifika kwenye level fulani nina hakika mambo yangu yatakuwa yamekaa vizuri. Nikifika kwenye hatua fulani mambo yangu yatakuwa yanakaa vizuri. Sintapata shida kama ninayoipata sasa, bali mambo yatakuwa yako vizuri. Kwa sasa hapo ambapo unatamani kupafikia, ambapo unaona kwamba nikifika kwenye level hizi hapa ndipo nitafurahi, ndipo nitaona baraka za Mungu, usikubali kuondolewa kwenye njia hiyo inayoelekea huko. Hapo mahali ambapo unatamani kupafikia. Sasa nataka kusema, naposema kwamba usikubali, maana yake nini? Maana yake ya kwamba unapoelekea huko kwenye hiyo Kanaani yako, kwenye hiyo furaha yako, kwenye hiyo amani yako, kwenye huo utulivu wako, viko vitu vingi vitainuka ili kukuzuia usifikie kwenye hiyo Kanaani yako. Ndio maana nasema usikubali, kwa sababu unajua iko vita ambayo inainuka pale mtu anapotamani kufika mahali ambapo anaona hapo ndipo furaha yake itakapotimia. Kumbuka kwamba adui hapendi kukuona unafanya vizuri, hapendi kuona unafikia mahali pazuri. Sasa atapambana na wewe ili kuhakikisha usifike. Ndio maana nasema usije ukakubali kuondoka kwenye njia, kuondolewa kwenye njia ya kuelekea Kanaani yako. Vipo vitu vitakavyoinuka. Najua utajifunza vingi, tutajifunza vingi kwenye hili somo. Leo nitaka tu nikuonyeshe msingi kwamba tunapozungumza kwamba usikubali kuondoka kwenye njia, kuondolewa kwenye njia ya kuelekea Kanaani yako, kwamba Kanaani ninayotarajia kuizungumza hapa ni mahali ambapo ukifika mambo yako yanakuwa yamekaa vizuri. Yaani unapata furaha, unapata kuona vitu vikienda, ukifanya biashara inaenda, ukianza kulima kilimo kinalipa, ukienda kusoma watoto wanafaulu, ukienda kufanya kitu unachokifanya kinafanikiwa. Ndio maana Mungu akamwambia Ibrahimu, nenda kwenye nchi hiyo ya Kanaani, ndiko nitakakokubarikia wewe. Sasa huu ni weka tu msingi kwamba uelewe kwamba nataka kuzungumzia kwamba viko vitu vinavyoweza kukuzuia ili usifikie hiyo Kanaani yako. Kwa hiyo usije ukakubali. Endelea kufuatilia masomo haya yapo kwenye YouTube kwa jina la Fidelis Mwakifumbwa. Utapata vitu vingi huko, kuna nyimbo zipo huko, na karibu usikilize na ufuatilie. Ukibarikiwa usisahau kucomment, kushare, kubonyeza kile kengele ili uendelee kupata vitu vingi nitakavyokuletea. Karibu sana na Mungu akubariki sana.